Rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, na pangusa tu mambo, yani mambo ngali ngali. Yani ukisikia wazee wa mng'alo, ndo sisi hapa. Ninavyokueleza wazee wa mng'alo kwamba tunakwenda kubeba kombe la msimu 2023/24 likiwa lijaguswa na kiumbe yoyote. Na hizi CRDB tangia azamini, bwana, kuna mtu kabeba kombe hili? Ingawa mimi ni bingwa mtetezi, lakini kipindi hicho alikuwa mdhamini mwingine. Sasa nakwenda kunyanyua ndoi mpya ya Golden Nif.
Wananchi hamjambo.
Unajua kwenye timu nzuri lazima uwe na watu kama hivi kaka.
Mwananchi. Mambo, njoo bana, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Kule kwao kule ukimwona mtu ana tumbo utapula mlo kaka. Lakini huku
Mambo.
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bwana, mwana ndugu yako mzee Utopolo. Unaitwa nani?
Ndio. Naitwa Yusra Diamond.
Isa?
Yusra Diamond.
Ah, Isa Diamond. Nimeona Diamond mgongoni hapa.
Yeah.
Unatokea wapi?
Natokea Dovya.
Ah, Dovya. Bwana, unazungumziaje mnyama sasa kidogo? Hali imekuwa mapepepe kidogo.
Yaani sijui nimcheke, sijui nisemaje, lakini mimi nampa pole tu.
Unampa pole.
Wala sijali shida zake.
Ala sio.
Akiumia mimi nafurahi.
Umepata burudani. Sema umependeza sana.
Asante.
Basi fresh, tutachikiana, tutabadilisha namba.
Sawa.
Basi poa.
Ila usiwe utopolo.
Unafanyaje?
Usiwe Simba.
Sio Simba. Ah, mimi sio Simba. Mimi si mwana mwenzako bana. Ah, bana fresh.
Yanga kuna mambo mazuri kaka, sio kule kwao. Yaani kule kwao timu mbovu, wasichana wabaya, yani wapo wapo tu rafiki yangu. Yaani kule timu mbovu, wasichana wao wabovu, yani wapo wapo tu. Watoto wa Mudi, watoto katika timu ambayo haina mashabiki zao hawana furaha, ni watoto wa Mudi. Yaani wale watoto sidhani kama anapata hata usingizi haki ya Mungu. Yaani maisha ya watoto wa Mudi kama maisha ya mbu, muda huu karuka, muda huu kafa. Lakini huku kwetu, haya ya huku ni burudani.
Burudani kabisa.
Huku ni burudani, burudani, burudani.
Bwana Benchika bana.
Mchicha, sema mchicha.
Benchika moja ya makocha bora barani Afrika.
Sema mchicha.
Yaani ukitaja wale makocha Afrika nzima yuko namba 3.
Lakini ni cha kubanga cha kubanga. Lakini ni cha kubanga cha kubanga. Ninavyomaanisha mchicha ni cha kubanga cha kubanga, haiwezekani. Mara ya kwanza alivyodufuliwa na wale nani akina Mbangula wale, akasema anakwenda kusoma. Alivyorudi akawa na mawazo pale Singida, wamemwacha mpaka uwanjani kwamba alikuwa anawaza matokeo kule ametoka kafeli. Huyo ni cha kubanga cha kubanga. Tunakuja ya juzi, kachukua kile kisado kule kule Zanzibar kule, mwisho wa siku alivyorudi kaaga bye bye, lakini kwa kuaga kwake anakwambia anakwenda kuuguza kwao. Sasa kama kwenda kuuguza,
Pale taarifa bwana, kaenda kuguza waifu.
nimekwambia hivi, ngoja ngoja. Hivi ngoja ngoja.
Waifu.
Kama mtu anayekwenda kuuguza ndio ondoke na benchi zima ndugu yangu. Kwa wale na wao wanaenda kuuguza.
Anatembea nao wale.
Nimekwambia hivi, yule tunasema kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana, kwa heri tutaonana mchicha. Nimekwambia yule kashaaga kaka.
Wamlete nani sasa pale?
Nimekwambia hivi, mchicha mpaka sasa hivi kaondoka, anasema anaenda kuuguza, lakini huko alikuacha huko, mbona ndo kawaacha wagonjwa zaidi, bora hata angebaki pale pale. Na wauliza watoto wa Modi, wampe timu Mgunda ama la? Ndio niwauliza watoto wa Modi.
Sema Mgunda hatari. Ngoja kwanza, Mgunda hatari.
Nimekwambia ewa, nakuja ngoja, nakuja hapo kwenye hatari hapo.
Ana balaa.
Ni kweli Mgunda ni hatari. Na hatari yake, ngoja ngoja, na hatari yake, wakati Mgunda hajaichukua ile timu, nazi gengeni zilikuwa zinauzwa shilingi 700, shilingi 500.
Pep Guardiola.
Lakini Mgunda baada ya kuichukua ile timu, nazi shilingi 2000.
Wacha zimepanda.
Zimepanda bei.
Kwa nini?
Na sasa sijaelewa sasa inavyoonekana Mgunda huyu mnunua nazi, na nazi siku zote huvunjwa njia panda. Sasa Mgunda amezungumza kuelekea mchezo wa jana ule, anasema nataka kesho mpira litembee, boli litembee.
Litembee.
Lakini mimi nilikuwa hapo kwenye ubanda baba, mpira hujatembea baba.
Uone bana mzee Utopolo bana.
Nimekwambia mpira hujatembea. Nimekwambia Mgunda ni yule ule.
Sema Onana kakosa kosa bana.
Ngoja.
Onana.
Onana kwenye goli la kwanza.
Ulimuona Onana?
Ngoja ngoja ngoja. Kwenye goli la kwanza tena katika masharobaro ambao ni Sharu Kibwenzi, ni yule Onana. Kwenye goli la kwanza la Onana unamzungumzia wewe, alimpush mchezaji wa Namungo. Ndio yule Onana anapata goli. Ningekuwa mimi referee ile ningeikataa, ningesema faulo, hamna no goli. Ukija kwenye goli la pili, wanasema mchezaji wa Namungo alikwenda kumfanya mchezaji wa watoto wa Mudi kama ngao. Ndio ile inawekwa ile nini ile faulo ile ndio inapigwa kamba. Lakini ningekuwa mimi nisingeweka faulo. Magoli, angalia magoli ya watoto wa Namungo. Unajua kabisa wale Nangwida ni kunyole.
Ile la mwisho Ayubu alijichanganya na Kennedy.
Unajua mpaka mtu amezidiwa, hiyo inaitwa blockbuster one misery. Tunaelewana sijui. Mpaka inapigwa ile, mtu anakwenda kuzidiwa, anapigwa the head. Hiyo inaitwa blockbuster one misery, ina maana wewe umezidiwa.
Alipigwa zaidi.
Is a head kwa sababu ngoja ile imepigwa ile alivyofanya hivi, wanazungu wanakuambia is the head is the goal kick, kwamba ina maana alipigwa kile kichwa akashindwa kuzuia ile blockbuster one misery mwanangu ndani ya kamba.
Ile kwa Kiingereza ya Kiingereza kwa Kiingereza. Sema sasa. The head.
Nimekwambia is a head, yani the head is a ball.
The ball.
Is a ball.
The head.
Is a head, is a ball, is your goal. Kwa hiyo ina maana nimepigwa ile bamba ameshindwa kuizuia ile blockbuster one misery. Bwana, kitu kikaenda wanakotagia njiwa na Mungu anabaki anashangilia na mpira Nimekwambia hivi, watoto wa Mudi wasimtafute mchawi.
Wakaanza kulaumiana.
Nisema kwanza kwa kitendo hapa nimekiona jana. Juzi wakati anateremka kule airport, nani pale bandarini, sio kitu cha kiungwana. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu awe shabiki. Mangungu. Ay, katika siku ambayo nimemwona Mangungu. Mangungu wakati timu inacheza kule Zanzibar kwenye timu nne ambayo michuano ile imeanzishwa leo, siku ya pili ya tatu michuano imeisha. Bwana Mangungu sijamuona wakati timu inacheza kule Zanzibar. Nimekuja kumuona anaipokea timu bandarini, yani Mangungu naye kaa shabiki. Unaona sasa? Kwa hiyo hizi ni dharau moja wapo.
Kwa wanamkosea yule.
Nimekwambia hivi, moja ya vitu ambavyo vinatafuna watoto wa Mudi ni vile pale. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu, haiwezekani timu inacheza mwenyekiti hayumo, wapo akina tia wageni. Alafu mwenyekiti wa klabu
Sema try, sio try, sema try again.
unajua mimi nazungumza sana kihe.
Kiingereza kile.
Triageni.
Try again.
Triageni. Sasa timu inashiriki kule kwenye michuano ile iliyoanzishwa ndani ya siku mbili. Alafu ndani ya siku tatu michuano imeisha, namuona Triageni. Ila Mangungu mwenyekiti wa klabu sijamuona. Na kuja kumuona timu inapoteremka bandarini, ina maana Mangungu sasa naye kawa shabiki. Ni kitu ambacho kiwezekani shehe. Kwa tuambia watoto wa Mudi, tu waulize. Je, tumpe huyu nani Mgunda kwenye mvunja nazi alosababisha mpaka nazi imepanda bei ama la? Lakini ukinambia nani amekwenda kusoma anakwenda kuuguza nani kwao atarudi. Akirudi Mchicha niitwe Bobi, timu haifundishiki ile. Nimekwambia akirudi Mchicha.
Timu mnafanyaje sasa mpaka ifundishike mnafanyaje?
Nimekwambia hivi, yani pale kwanza mpaka sasa hivi Kapombe kasepa, Chama kasepa, Kanuti kasepa, nani yule, nani yule, nani yule, nani Saido kasepa.
Wanarudi bana, bado mkataba wake.
Bwana wachezaji hao nao nimekwambia Godfather wa wapi bwana wewe?
Sema Godfather.
Goli Godfather kwenye msimu uliopita katika magoli aliyokwenda kushindana na Fiston Kalala Mayele kugombea kiatu magoli ya penati katika magoli 17 magoli 10 yote penati, magoli 7 ndo magoli yale cha kubanga cha kubanga, lakini magoli 10 yote penati.
Top scorer.
Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambao unaona cha kubanga cha kubanga, na ndio maana hata safari alivyoona penati hawapewi, Saido kakimbia. Unaona ba? Kwa hiyo unaona yule watoto wa Mudi wanategemea sana penati.
Sasa wampe nani? Hebu uchagulie makocha sasa wewe.
Na nimpe nani?
Tafutie kocha.
Kwenye kocha? Kwenye kocha wampe Ame. Kwa sababu Ame ni mmoja kati huyu msemaji, kwa sababu anapata tabu, anapata mateso.
Ahmed Ally. Ndio awe kocha.
Sasa wampe nani?
Yaani Ahmed Ally awe kocha.
Wampe nani sasa?
Sio kocha wapo, haina CV bana.
Na yani wana hela, wana hela, wana hela, wana hela.
Hela ipo.
Iko wapi?
Bosi.
Mpaka sasa hivi yule chakubanga chakubanga yule.
Tajiri tajiri.
Kwa sababu ukitaka kujua ni tajiri, waulize ile bilioni aliyosema ameiweka kwenye benki kwanza tu zile 20.
Mzigo. Zile 20.
Kwanza mpaka sasa hivi namuuliza zile bilioni 20 ulize.
Muulize, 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 muulize.
Wewe mwenyekiti wa watoto wa Mudi ulisema umeweka bilioni 20 tu, tunakuuliza sisi uliweka akaunti gani? Mbona tuioni hiyo akaunti? Na kingine nimemwona Babla wanataka kumrudisha, lakini Babla naye mwenyewe chakubanga chakubanga kaka kwenye uwanja wa Bunju alisema uwanja wetu kwa sababu na magugu inatakiwa mchange bukubuku tu ukarabati uwanja. Alivyoona kibubu kimejaa kakimbia kaenda nje za nje. Sasa huyo huyo tena wanataka kumleta bana, watoto wa Mudi wapo kama kifaranga
Mtoto Polo. Aziz Ki najua ni mchezaji bora. Unamjua kabisa.
Sana
Sasa umeona naye. Muombe namba kwa Kiingereza. Muombe namba kwa Kiingereza.
Wewe bwana, mimi naongea sana usitakuja kusababisha mimi niongee Kiingereza.
Omba namba kwa Kiingereza.
Mimi siwezi kaka. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Utamwambia Ngwale akufundishe.
Na Ngwale. Kwa sababu huyu Ngwale kwanza ni wa nyumbani, nitakaa naye section chamber nikiwa kama rais wa nitakaa naye section chamber.
Utakaa wapi? Section chamber.
Section chamber. Nitamuomba Ngwale anifundishe Kiingereza. Unajua mimi naongea sana Kihehe ujue. Na ndio maana hata hapo sio ukashangaa benda ulibe. Kwa hiyo mimi napiga sana Kiruga. Kwa hiyo tuishe na Ngwale.
Mwambie akupe tuition. Ngwale.
Ngwale kwa sababu kule Magewe, kule nyumbani kwake. Ndio maana mwambiaga saa yote na muda wote aje. Kwa hiyo akija tena mara nyingine kabla tujafanya interview naomba bwana tuende section chamber kwanza nifundishe mambo ya yo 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 you are kerka you are cam you are you are now you are maname you are Mashaka Kapingo.
Kinakuja hicho.
Haya bwana fresh.
Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi tuambie furaha yao ipo kama maisha ya mbu. Muda ukaruka msio kafa. Na kuhusu huyo nani huyo Mchicha akirudi nitwe Bobby. Hajaenda kuuguza wagonjwa kwa wacha nyumbani. Na niwaambie watoto wa Mudi, ukimwona mtoto wa Mudi kabeba ubingwa, Yanga yumo katika mashindano hayo.
Sawa.
Ukimwona mtoto wa Mudi kashinda ubingwa wowote, Yanga hayumo katika mashindano hayo.
Sawa baadaye.
Bana.